Na ndio juu ya hayo ningetaka niseme, nimeona jana hao viongozi ya Kenya Kwisha wamewachiliwa na William Ruto kila pahali kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Makosa ya Rais Uhuru Kenyatta, amesema hata yeye ni Mkenya na ako na uhuru ya kutoa maoni yake vile Kenya natakiwa iongozwe. Mimi ningetaka kuambia hao viongozi mwachane na Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta ni kiongozi wetu, amestaafu, lakini si kusema because he is retired, his mind is retired. He still has an opinion. He still retain his constitutional right to express his opinion, to have a political choice, to have freedom of expression, to have freedom of assembly. Wawachane na Rais Uhuru Kenyatta because Rais Uhuru Kenyatta aliwachia wewe William Ruto nchi ambayo imesimama. Siku Uhuru Kenyatta amekuweko, Linda Mama ilikuwa anafanya kazi, si ndio? Edu Afya ilikuwa anafanya kazi, watoto wa university walikuwa wanasoma, mashule yalikuwa anapata pesa, hatukuwa na wahuni wanasumbua Wakenya. The country was up and running. Within 4 years mumeharibu kila kitu. Sasa nyinyi mnatukana Uhuru Kenyatta kuliko mwambie Wakenya how will you fix what you have messed. SHA is not working. University finance model is not working. Uhuru Kenyatta left the country when all these things were working. So nyinyi mnaenda pale kutukana Uhuru Kenyatta, muache. And I want to ask my brother, my elder brother, President Uhuru Kenyatta, not to be intimidated. President Uhuru Kenyatta, you are Kenyan, a senior citizen, and you have a constitutional right to express yourself, to associate yourself with whatever political formation that you desire. And I want to urge you, please, don't chicken out. History will judge you very harshly if you get intimidated and shy away from assisting this country to get good governance. Na mimi nataka nimwambie Rais Uhuru Kenyatta, mimi mwenyewe na watu wangu tutamlinda. Hatutakubali Rais Uhuru Kenyatta atukanwe na mtu yeyote, kwa sababu yeye alifanya kazi yake na yeye apumzike akiwa nyumbani.